Akaanza naye kucheka, wewe jamaa mbona haja sana? Akaacha na WhatsApp aliyotaka nini? Bwana nenda bwana, sasa lakini unaongea nyumbani bwana. Nasema nimeona uchungu sana haya makaburi mengi, kumbe wala sikuwa naombea. Nikasema nikarudi nyumbani, nikapaki gari, nikawapa ng'ombe nyasi, nikaondoka. Nikaenda Kipawa, Dar es Salaam kuna eneo linaitwa Kipawa. Nimefika, nikafika stendi. Nikasema niliomba kwamba nikija nihubiri. Basi nikasimama katikati ya stendi, nikaanza kuhubiri. Yesu, palitokea sokomoko pale. Ghafla watu wamenizunguka na fimbo. Sasa nikaona hapa nitagongwa, nitapigwa hapa. Nikawa kama nataka nimhubirie mmoja, nimwendee huku, nimeinua ngumi namna hii, nataka nikwepe ili nichomoke. Yesu ni Bwana, yeye akakwepa. Tulifukuzana. Nataka nikwambie, tunataka watu waliojazwa Roho Mtakatifu, mtendaji wa kazi, sio kunena, tenda kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Atakapowafanya watu waje kwa Yesu. Jambo lingine, tunataka mafundisho sahihi. Tunataka ndani ya miaka hii watu wafundishwe neno la Mungu kwa usahihi, wamjue Mungu kama alivyo. Sio wakati wa bla, ni wakati wa kufundisha Biblia kama ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati haya yote tunataka yatokee, tunataka yatokee haya, watu wajue kumtolea Mungu, watu wajue nini. Sasa nataka nizungumzie kwa kifupi tu ili tuweze kuyapata haya yote. Ndugu zangu, pointi yangu ambayo nitaimalizia, tuwe watu wa ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe watu wa ibada, watu wangu waaminifu. Najua katika mambo yote yaliyoorodheshwa hapo juu, kupanda makanisa, kujazwa Roho Mtakatifu, mafundisho sahihi, watu kuwa watoaji wazuri, haya mambo yanatokea kama kanisa watu wakiwa waaminifu wa ibada. Kwa nini nataka nizungumzie ibada? Kwa sababu ibada ndiyo chanzo cha mambo yote. Mtu kama hawezi kuwa wa ibada, hawezi kukua kiroho. Huwezi ukakuwa kiroho ukiwa nyumbani na mambo yako. Ukitaka kiroho chako kipande, lazima uwe mtu wa ibada. Ndipo pana tatizo. Mtu anakuja ibada ya Jumapili tu, hakutani. Nataka niwaambie ndugu zangu, kwenye ibada ndio kuna uponyaji, kwenye ibada ndio kuna mfariji, kwenye ibada ndipo unakokutana na matatizo yako, kwenye ibada ndipo unakokutana na shida zako. Kama ulikuwa umevunjika moyo, utatupa moyo ibadani. Yule ambaye amesimama siku hiyo ana neno la kukufariji, ana neno la kukuinua upya. Kama ulikutana na vitu ambavyo mpaka unasema haieleweki, ukifika kanisani Mungu atasema na wewe kwa njia hii. Sasa shetani amekuwa mjanja, anapiga. Ndugu zangu, shetani anazuia ibada, nakwambia kama hapo mbele kidogo, lakini hakuna kitu ambacho shetani anakizuia sana kwa mwanadamu kama ibada, kwa sababu mafundisho sahihi utaipata ndani ya ibada. Mimi nikwambie, kama sio ibada nisingekuwepo leo kama nilivyo, kwa sababu niliokoka mazingira magumu kidogo. Sasa kwa mazingira yangu niliyookoka, kilichonisaidia ni ibada, kilichonifanya niendelee ni ibada, kwa sababu bila hivyo hapana. Ndio maana hata kuoa kwangu kulichukua muda. Yaani kuoa kwangu walikuwa wasichana wananikataa kule nyumbani, na nikikutaka nioe kule, nilitaka tu nioe huko nyumbani. Sasa kwa tabia zangu walizonijua, walikuwa wananikataa kwamba huyu pamoja na Ulokole anaweza akabadilika siku yoyote akaumiza mtu. Maana ninaweza mimi nikikupangilia kwamba leo lazima nikupige, nilikuwa nafanya hivi, nakutafuta mpaka nikukuta ambako uko peke yako. Sasa ninapotaka nifanye, natokea ambako watu wananiona kwamba nimetoka niko salama, alafu nitakakoishia nako watu wanione kwamba niko salama. Ninakutana na wewe penye kona tu moja tu, hapo hapo penye kona, ndani ya dakika 5 umeshaumia, alafu naondoka. Anakuja mtu analia, anasema amenipiga. Kila mtu ananikatalia, anasema wewe amekupiga saa ngapi? Amepita hapa hapa na yule nikasema kama amepiga tu yuko huru tu. Kumbe ni mimi nishakupiga. Bwana asifiwe sana. Alafu nikikutana na mwanamke nilikuwa sijui mimi kumwambia nakupenda tena, nilikuwa naona nachelewa. Mimi nakupa kofi la nguvu, ingia kwenye nyasi, fanya haraka, fanya haraka. Mwanamke mwenye wanaongoza njia. Sasa walikuwa wanakiniona, wanatamani waumie. Sasa mtu kama huyo ndiye ninayetangaza nimeokoka, haraka haraka wasije nikubali. Nataka niwaambie ndugu zangu, kilichonisaidia ni ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetoka kuwasindikiza, lilikuwepo kanisa, nimefungua kanisa kule nyumbani pale kwetu, nimefungua kanisa juzi, walikuwa huku, wameondoka jana, walikuja kwaya kama watu 26 walikuwepo hapa. Yaani kule nyumbani yule mchungaji, walikuja na mchungaji niliyemweka kule. Alipokuja akasema, baba, ulipohubiri, baada ya kuhubiri kila mtu akasema huyu amefikia kiwango cha kuhubiri. Hivi nina washirika 120. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu wanashangaa kwamba kama Mungu yupo basi yupo kwa huyu jamaa. Sasa ninakuleta kwamba kilichonisaidia ni ibada. Kuwepo ibada. Huwezi ukaokoka alafu ukaachana na ibada ukafikiri utakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukaokoka usiwepo ibadani ukafikiri utakuwa salama. Huwezi, kwa sababu kwenye ibada ni kunakokutana na vitu vingi, na wachawi wengi wanaokuwako makanisani ni wale ambao hawazipendi ibada, kwa sababu mchungaji anakuwa ameshatoa mwongozo kwenye ibada. Anapokuja hakuwepo ibadani, anaanza kuwa mpinzani na kupinga vyote. Mchungaji mtamsikiliza mpaka lini? Sijui namna gani, kwa sababu hajaelewa chanzo cha lile tangazo ni nini. Sasa matokeo yake anakaa amekalia upinzani, ndio ninaoita uchawi. Sio uchawi wa kirogano unaojua, na usema ule wa kupinga mafundisho na kukataa maono ya mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Ibada. Ndio maana Daudi, fungua Zaburi, takuwa na maandiko kadhaa tu, sio muda mrefu. Zaburi 63 mstari wa kwanza hadi wa 8. Zaburi 63 mstari wa kwanza pale hadi wa 8. Biblia inasema, Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nitakavyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu, nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Nitakapokukumbuka kitandani mwangu, nitakutafakari wewe makesha yote ya usiku. Maana wewe umekuwa msaada wangu na uvumilivu na uvulini mwa mabawa zako nitashangilia. Nafsi yangu itakuandama sana, mkono wangu wa kuume utakutegemeza. Bwana Yesu apewe sifa.
Anasema nitakuonea shauku, nitakuwa na hamu na ibada ya maisha yako. Unajua Daudi, nataka nikwambie, wachungaji wataungana na mimi. Hakuna mtu ambaye ukimwangalia kwenye mambo ya theolojia Daudi alivyokuwa na udhaifu mwingi, lakini kilichomsaidia Daudi ni moyo wa toba na unyenyekevu uliokuwa ndani yake, mpaka Mungu akasema ninampenda, ninapendezwa na moyo wa Daudi. Lakini ukirudi kwenye ubinadamu na ukasema alipendezwaje na jamaa huyu alikuwa ananyang'anya hata wake za wenzao. Bwana asifiwe sana. Maana amemwona mke wake Uria ana nani, jamaa anatembea pale, akamwona. Alipomwona akampenda, akamchukua, akampeleka na mume wake wa kwanza vita na fia huko, ila kuchukua huyu mwanamke. Sasa anafika anasema kuna mtu mmoja alikuwa na ng'ombe wengi na mbuzi na kondoo. Alafu mwingine alikuwa na kakondoo kamoja. Akawa wageni wamemfikia. Walipomfikia akaenda akaacha kondoo zake nini, akaenda kuwachinjia wageni kakondoo ka yule nani, yule mwingine mmoja masikini. Hivi mtu huyo angefanya